Everything.
Yesu ameshatembea na wanafunzi vya kutosha, ameshawaongoza kila aina ya maombi, kila aina ya ibada, alafu hajawahi kuwafundisha kuomba.
Imagine, Jesus taught them everything except how to pray.
Aliwafundisha kila kitu.
He taught them everything.
Mathayo sura ya 5, ya 6, ya 7, ya 8 ni mafundisho ya Yesu.
All those books are the teaching of Jesus.
Kwenye milima ile akakaa akawafundisha kila kitu, lakini hajawahi kuwafundisha kuomba.
In the mountains, he was there teaching them everything. But he never taught them how to pray.
Kwa nini hakuwafundisha kuomba?
Why didn't he do that?
Kama mnanifuata, kwani mnajifunza nini?
If you follow me, what do you learn from me?
Ukikaa hapo nyuma unajifunza nini?
When you are seated there, what do you learn?
Sitakwambia jifunze kuomba, unavyoniona naomba na wewe omba.
I won't tell you, learn from me to pray, but what you see me, you do as well.
So siku moja mitume wamekaa wameshachanganyikiwa.
One day the disciples were there confused.
Wakamwambia tufundishe kusali kama Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake.
They told him, teach us how to pray, as John taught his disciples.
Ndio Yesu anawaambia sikiliza, msalipo salini hivi.
Jesus said, listen, when you pray, pray this wise.
Hakuwafundisha maombi, aliwafundisha a course outline, how to pray.
He never taught them prayers. He gave them an outline of prayer.
Maombi yenu yaguse wapi na wapi na wapi na wapi.
Where should your prayer focus on?
Tofauti dini imeyageuza yakawa ni maombi, na wewe unayaomba kila siku unasema hiyo ndio sala ya Bwana na nitaishika mpaka nife.
The difference. Different. Religion make that the only prayer.
You hold it because your religious teach you that how to pray.
Unaishika kwa sababu dini yako imefundisha kwamba ni sala pekee.
Oh, kuna watu wamekufa huko wanasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni.
Some people have died while saying, Our Lord in heaven, your kingdom come.
Wachawi wakala watoto, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Si kwenye dini ulikuwa unafundishwa namna hiyo na bado ulikuwa na mizimu.
In the religion, you were taught like that, you still had the ancestral spirits in your head.
Hebu kaa chini.
Sit down.
Umesahau ulipotoka.
You forgot where you came from.
Kuna watu walikuwa wanarudia Baba yetu mara 70
Some people used to repeat the Lord's Prayer 7 times.
mpaka iingie kwenye damu, damu ichemke.
Our Father, until it gets in the bloodstream.
Lakini bado majini mahaba usiku yanawafuata.
But still, the marine spirits dealt with them at night.
Bado wamefungwa vifungo vya ajabu.
Still, they had the bonds.
Je, shida ni maombi?
The problem, the prayer,
Shida ni kumsomea shetani course outline.
the problem is reading to Satan, muhtasari wa somo.
Hey. Huu ujanja ulionao duniani urejeshe rohoni. Uone namna maisha yako yatafunguka.
That intelligence you have in the world, bring it to the spirit.
Na ndio maana watu wanaokaa kwenye uwepo wa Mungu bila akili hawafanikiwagi.
That's why people in the presence of God without intelligence, they cannot succeed.
Unaweza kukaa kwenye hili kanisa miaka 5 lakini hamna kitu unapokea, maana umekaa kama msikilizaji. You are not sensitive. Hujifunzi kwa kuangalia, hujifunzi kwa kuenda, hujifunzi kwa chochote. Wewe uko tu umekaa namna hiyo, unangoja maneno anayosema evangelist na yenyewe nao unayasahau, maana nao mizimu imekaa kichwani. Lakini kuna mtu anaweza kawa yuko hapa, huu ni mwaka wake wa 5 au wangapi?
Someone can be here 5 years or whatever.
Mungu amemweka anaangalia tu kila kinachoendelea.
God has placed him here, is watching everything going on.
Unafikiri ni mshirika mwenzako, lakini anajifunza kila kitu.
You think it's your neighbor, but it's learning everything.
Anajifunza huduma, anajifunza excellence, anajifunza kila kitu.
He learns ministry. He learns
Hahitaji kumweka chini huyu jamaa. Baadaye Mungu anamuinua, unashangaa na huduma yake huko alipo, anakuwa bora kuliko hata wewe uliyekuwepo hapo.
this person after some time, God established a ministry in him. It becomes better than you.